Tunapomaliza mwezi huu wa matarajio makubwa ili Mungu atende mambo makuu, tunahitaji kuachilia watu. Na pia kuna mambo ambayo yamekuwa yakikukwaza, pengine yamesababishwa na watu, au pengine katika mahusiano yako na watu umejikwaa, umekwazwa, kuna wengine wamekusahau na umewashikilia. Kwa hivyo tutajifunza kidogo siri ya nguvu ya msamaha ilivyo. Na asubuhi wakati tunatafakari neno la asubuhi, tukagundua Mungu aliweza kumbariki Ayubu kile kipindi chake cha mwisho cha ushindi wake. Hatuoni mahali ambako Ayubu aliwalaumu marafiki zake wakimsengenya, wakimdhihaki, wakimwambia maneno kwamba ametenda dhambi. Hatukuona mahali anamsema mke wake aliyemuumiza na akamwambia mkufuru Mungu ufe. Yeye aling'ang'ania kwa sababu Mungu alimtaja kama mcha Mungu, alimtaja kama mkamilifu na mwadilifu ambaye aliepukana na uovu. Kwa hivyo Mungu akamrudishia mara mbili ya vile alivyokuwa navyo. Neno la Mungu pale mwisho linasema Mungu akaugeuza uteka wa Ayubu. Tunataka leo Mungu ageuze uteka wako. Kuna mambo mengi ambayo hujayaona, hujayapata, ni kwa sababu ya kutokusamehe au kuachilia watu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Injili ya Luka sura ya 17 mstari wa 3, 17, Injili ya Luka, lakini tuanzie mstari wa kwanza. Akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa. Jilindeni kama ndugu yako akikukosa, mwenye akitubu msamehe. Na kama akikukosa mara saba katika moja na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anatufundisha tendo la msamaha. 7 mara 7, 7 mara 70. Sisi mara nyingi wanadamu tunapenda kushikilia watu, na wanaweza kadhani mtu amekuwa sababisho la hali yako ulionayo au matatizo unayoyapitia. Mungu atusaidie ili tuweze kugeuziwa uteka wetu mara mbili. Yesu anasema ndugu yako akikukosa muonye, akitubu msamehe. Neno hili linaelezea namna ya kugawanya gharama au kugawana gharama, yule aliyekosa na wewe uliyekosea. Ndugu anapokukosa au anapokukosea muonye. Pili, akitubu msamehe. Upo uwezekano wa mtu huyo kukataa kutubu au kuomba msamaha juu ya yale aliyoyakosa. Na asipokubali kuonywa au asipokubali kusamehewa, nini ufanye? Jawabu, usisubiri kuomba msamaha. Muombe msamaha kama wewe hujakosewa. Pili, kwenye kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 8 tunaona neno la Mungu linasema, bali Mungu aonesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi. Warumi 5 mstari wa 8. Bali Mungu aonesha pendo lake kwetu sisi, yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu sisi, kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Umeona, Mungu alitusamehe kabla hatujaomba msamaha. Mungu alitupenda kabla hatujampenda. Mungu alituchukulia katika hali ya udhaifu tulionao. Hakuangalia makosa, hakuangalia uovu, hakuangalia dhambi, hakuangalia yale tuliyoyafanya. Neno la Mungu linasema kama Bwana angaliangalia makosa, ni nani angelisimama? Mara nyingi wanadamu tunakwazana, ndugu kwa ndugu. Unaweza ukakuta hata mama yako akakukosea, unaweza ukakuta baba yako akakutendea mabaya, unaweza ukakuta dada, kaka wanatendeana mabaya. Lakini neno la Mungu linasema kama Mungu alitusamehe tulipokuwa tungali wenye dhambi, akasahau. Na anasema kama ilivyo magharibi na mashariki zilivyo mbali, ndivyo Mungu alivyoweka mbali uovu wetu mbali nasi. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa msamaha. Ni kwa sababu ya upendo wake, anaonyesha upendo wake. Na wewe anza kuonyesha upendo kwa watu wakuchukia au wasiokupenda. Usisubiri kuomba msamaha. Tunamwona Ayubu hakuomba msamaha, aliwaombea rafiki zake. Biblia inawaita rafiki zake, lakini kwa upande mmoja walikuwa ni maadui, kwa sababu walikuwa wanainyong'onyesha na kuidhoofisha imani yake aliyokuwa nayo kwa Mungu, na kuvunjika moyo kwa sababu ya maneno waliyomwambia. Maneno yoyote mabaya ya kukukatisha tamaa yasikuvunje moyo. Jana tuliambiwa kaza, ufanyeje? Kaza kumpenda Mungu, kaza kuwapenda watu, kaza kuwasamehe watu. Ukisema mimi nimeshindwa kusamehe, haina maana kwamba umeshindwa kusamehe, bali unaonyesha ugumu wa moyo wa kuzuia milango yako na njia zako Bwana asizinyoshe wala mapito yako. Neno la Mungu linatuambia Ayubu aliwaombea rafiki zake. Alipowaombea, Bwana akageuza uteka wako. Na jioni ya leo Mungu atageuza uteka wako. Hebu nisamee mimi hata kama nilikukosea. Hebu wasamee watu wako waliokukosea. Hebu msamee mwanaume yule aliyekukosea. Hebu msamee mwanamke yule aliyekukosea. Hebu msamee ndugu yako aliyekukosea. Bwana ageuze uteka wako. Kuna mambo yanaenda kutokea. Ndio maana tumesema Mungu anaenda kutenda mambo. Mwezi huu tunauanza, kuna mambo makubwa. Kuna mambo makubwa. Hiyo ni siri ya msamaha. Msamaha una nguvu kuliko kumpa mtu fedha. Msamaha una nguvu kuliko kumpa mtu chakula. Lakini ukimsamehe, maana yake umemwachilia. Achilia. Magonjwa mengi yanayowaua watu kabla ya umri wao ni kushikilia watu kutokusamehe. Hali ya uchungu kaa ndani ya moyo wa mtu na kuendelea kumuumiza kadiri anapokumbuka lile tendo au tukio alilotendewa.
Leo achilia usije ukaugua kansa. Leo achilia usije ukaugua kisukari. Leo achilia usije ukaugua pressure. Unajua uchungu ukiuachia ukae moyoni mwako unaweza ukaleta hasara. Lazima ukubali kubeba gharama za ndugu yako. Beba gharama zako wewe mwenyewe kwa sababu ya yule unayemsamehe, kwa sababu hatambui makosa aliyoyafanya. Watu wengi huwa hatutambui tulivyowakosea wengine, na ndio maana methali ya Kiswahili inasema mtenda usahau, bali mtendewa. Nataka usahau leo, usiendelee kumbeba mtu, usiendelee kumbeba mtu mwezi wa sita. Kabla mwezi huu haujaisha, usimbebe ndugu yako yeyote. Na kuna watu wengine hata watu huwa hawasamehe. Na usingoje uende kaburini kwake ukamuombe msamaha au ukamsamehe akiwa amekufa. Msamehe kabla hajaondoka duniani. Kwa hiyo kubali kubeba gharama. Mwanzoni nimekuambia kubali kugawanya gharama. Ugawe gharama yake na ya kwako. Lakini ukibeba gharama pia unambeba yule aliyekukosea, unampeleka mbele za Mungu, unamwachilia ili vifungo vyako vifunguke. Katika sala ya Bwana anasema utusamehe kama sisi tunavyowasamehe wadeni wetu. Kwa hivyo tunaposamehe kuna nguvu na siri kubwa ya kufunguliwa milango na vifungo. Leo vifungo vyako na milango yako vitafunguka. Milango yako itafunguka na mambo yako yatafunguka. Kuna watu wengi wamejifunga kwa sababu ya kutoomba msamaha au kwa sababu ya kutokubali kusamehewa. Kubali msamaha, kubali kusamehewa. Msamaha ni tiba ya moyo au nafsi ya mtu. Na ni vizuri ujue kwamba msamaha kazi yake ni kurejesha kila kilichopotea kwenye maisha yako. Uleta upatanisho, uondoa hukumu moyoni, urejesha mahusiano yaliyopotea. Narudia, msamaha kazi yake ni kurejesha mahusiano yaliyopotea. Kwa hivyo ukimsamehe ndugu yako, umejifungulia milango, umezinyoosha njia na mapito yako, umetengeneza. Sijui kama mnanielewa. Tusome kitabu cha Zaburi 103. 103 mstari wa pili. Kama nilivyosema, msamaha ni tiba ya moyo au nafsi. Inarejesha vitu vilivyopotea, inaleta mahusiano, upatanisho na kuondoa hukumu ndani ya dhamiri yako. Kukaa unasikia uchungu, mara hiki ukimuona unasikia nyembe zinakata. Achilia. Sikiliza Zaburi ya 103. E nafsi yangu, umuhimidi Bwana wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako utarejezwa kama tai. Tunaimba kama tai, kama tai, lakini ni kwa sababu tumesamehewa. Ukisamehewa unajisikia huru. Ukiombwa msamaha na ukaacha kusamehe au kuachilia, anayeteseka ni wewe usiyekubali kuachilia.
Mimi mara nyingi napenda sana utani, na mtu asiponielewa anaweza akafikiri labda nimemdharau. Ule utani wangu ni kutafuta ukaribu wangu na wewe. Sasa wengine huwa wanapenda sana kujitenga. Ukijitenga na mtu hawezi kukuambia siri na hawezi kukuambia jambo jema. Mungu mwenyewe anasema tumkaribie naye atatukaribia. Sasa ukimkimbia, unapomkaribia maana yake unajenga mahusiano. Tumeangalia mstari huu kwamba msamaha ni tiba ya moyo, tiba ya nafsi, huleta upatanisho, urejesha mahusiano yaliyopotea, umfanya mtu huyu kujisikia huru, kama anavyosema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako. Kwa hivyo msamaha una nguvu ya kuponya. Leo tumepona si kwa sababu tumekunywa dawa au tumeomba au tumeombewa, ni kwa sababu ya ule msamaha ambao Baba yetu ameufanya au ameutoa. Penda sana kusamehe. Wamama ni napenda kushikilia vitu vidogo vidogo tu, ndio maana mnaumia sana. Utaona una uvimbe kwenye kizazi. Sio uvimbe kwenye kizazi, ni mambo uliyoyashikilia. Mara utakuwa na kansa ya titi. Hapana, sio kansa ya titi, ni yale uliyoyabeba, uchungu. Shikilia uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kama Bwana angelihesabu makosa, ni nani angelisimama? Hayupo. Wote hapa hakuna mwema aliyekuwa mwema, hayupo. Wote tulikuwa wabaya, hata mimi nilikuwa mbaya, lakini Mungu alitusamehe. Ndio maana akatuosha kwa maji na damu yake, ili tuitwe viumbe safi, tuitwe watakatifu, kwa sababu ya ule msamaha aliofanya. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, tukitaka Mungu ageuze uteka wetu, tusishikilie mambo ya utotoni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wanawashikilia wazazi wao kisa hawakuwajali, waliachwa mama zao, waliachwa kuhudumiwa. Namshikilia babako, samehe. Huko mbele mwenyewe atakutana na hukumu yake. Huna sababu ya kumshikilia mtu, mwachilie. Baba yako mwachilie, mama yako mwachilie. Sio yeye, ni adui tu, anataka amharibie ile thawabu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo tutaita nguvu ya msamaha itujilie ndani ya kanisa. Leo nilikuwa nasema makanisa ya kilokole yana chuki mbaya kuliko hata wapagani. Sisi tunaoneana, tunasemana vibaya. Ukimwona mwenzio kafanikiwa, hutaki hata kumwangalia. Angalia mimi walivyokuwa wananisema hapa. Leo sio wamenikubali. Sasa hivi wamenikubali mjini. Na jana walinipigia simu wakaniambia uje na kwenye mkutano. Nikasema nitakuja siku nikipenda. Haleluya. Zamani walikuwa wananipigia simu. Huyo shetani, shetani anayeokoa watu, shetani anayeponya watu, shetani aliyejenga kanisa kubwa, sijawahi kumuona huyo shetani. Wao wana shetani mdomoni mwao kwa sababu hawataki kusamehe. Mwendee mtu aliyefanikiwa muulize ulifikaje hapa? Sio kukaa unamsema vibaya. Mtu mmoja alikuwa anafundisha kanisani, anawaambia msisikilize redio wala msiende kwa mwemezi kwa sababu ana nguvu za giza. Sasa huyu anayesema ana nguvu za giza, yeye hana hata nguvu hizo za giza, hana. Si bora wanamsema mwenye nguvu za giza, lakini zinaponya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Unajua ukimuonea mtu aliyefanikiwa ni kama unajifungia milango. Mwendee yule aliyefanikiwa, ulifikaje? Nisaidie wazo na mimi nivuke hapa. Sio kumsema ili umchafue asikubalike. Aliyekubalika akakubalika tu. Wewe umeshakubalika mbele za Mungu, na ndio maana unaitwa mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine hapa walikuwa awali pamoja humu humu, kileta chakula na hama, eti hataki kula na huyu, kisa anamzidi. Ukiona mtu anasemwa vibaya, anawazidi. Mtu akikuzidi mpongeze, sio kumrushia mawe. Kadiri unavyomchukia ndugu yako ndivyo unavyompa kibali ili apendwe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie wana wa Mungu, ukitaka kupona magonjwa yoyote ulionayo, wewe achilia moyo wako uwe wazi, alafu ndani yako na neno la Kristo na lijae kwa wingi, usimweke mwemezi. Kama yule aliyeniomba hela juzi, ananiambia wewe hutaki tu kunipa pesa, nazo pesa kwa sababu una gari. Mi gari gani ile? Jamani, watu wengine wanajua kunionea. Mi gari ile, ile gari mtu yote anaweza kanunua ile gari. Kwa ulima mpunga wako ukapata gunia 100, unapata gari kama ile. Sasa utasema ile ni gari? Bwana Yesu asifiwe. Mimi mnisamee hata kama sina. Nikikunyima usiseme ameninyima. Hapana, sina. Huo ndio ukweli. Sasa nifanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya nayasema ili Mungu aachilie tiba ya nafsi yangu, aachilie tiba ya nafsi yako. Mtu hata akikunyima usimuonee, usimseme vibaya, analinga. Sio kwamba analinga, ana majukumu mengine ya kutimiza. Sisi kwetu wanasema hivi, huwezi ukaenda msibani kuomba kilago. Kilago ni ile mikeka. Unakuta wenzio wamekaa, unasema na mimi mnipe kwa sababu na nani atakupa hicho kilago? Hakupi, kwa sababu kinatumika. Kile kidogo nilicho nacho, subiri nimalize nije nikupe. Kwa roho ya msamaha ina siri kubwa sana ya kufungua malango yako. Kwa hiyo tunaona Mungu mwenyewe anatusamehe. Ametusamehe hajatusamehe? Kwa hiyo msamaha ni tiba ya nafsi au moyo, inarejesha kilichopotea, inaleta upatanisho, inaondoa hukumu moyoni. Mambo ya kukaa unasikia guilt conscious kwenye dhamiri ya moyo, unahukumiwa, inaondoka. Inarejesha mahusiano yaliyopotea. Mambo matano, na ni ya msingi sana kwenye maisha yetu ya rohoni na maisha yetu ya mwilini. Aliyekuumiza anaweza akawa hajui kama amekuumiza, na anaweza akawa hatambui msamaha ulionao kwake. Na wewe usishikilie ili akuombe msamaha, ili usiendelee kuwa na maumivu. Na wewe uliyeumiza unaweza ukawa ulisahau kama uliwaumiza wengine. Kwa hivyo yale maumivu ambayo mtu anayasikia ni pale anapokuona. Msamaha, tunaposema msamaha haina maana kwamba utasahau uliotendewa. Unaweza ukasahau. Huwezi, toka mdogo mpaka unakuwa bado unakumbuka. Ila wewe unaposamehe yale maumivu na ile hukumu ya nafsi yako vinakuwa viko huru. Unakuwa huru, hukumiwi tena na dhamiri yako juu ya yale yaliyokusibu au uliyoyapata.
Ndio maana Biblia inasema tusiyakumbuke mambo ya kale wala tusiyatafakari mambo ya zamani. Sasa hivi anasema tuwaze mapya, na ndio maana kwenye kitabu cha Isaya 43 anasema tazama nitatenda jambo jipya nalo litachipuka. Mungu anataka jambo jipya, msamaha. Tusamehe. Kuna wengine leo wamefungwa ni kwa sababu ya kutosamehe. Unaweza ukawa hujamsamehe baba yako, hujamsamehe mama yako mpaka anakufa. Sasa akifa inakuwaje? Huwezi kwenda kaburini ukamuomba. Samehe hata 7 mara kwa siku, 7 mara 70 kwa siku. Sasa katika mwaka inakuwaje? Asubuhi nilikuwa napiga hesabu, siku moja tuna dakika 720, lakini toa 490 zinabaki 250 wakati umelala. Dakika 250 ni kama masaa 5, mfano karibu masaa 5. Kwa utakuwa umelala, unapiga mswaki, umeamka unapiga mswaki. Kwa hivyo msamaha una nguvu ya kuboresha afya yako ya kimwili. Ukisamehe, hali ya uzima inaanza kutembea. Lakini mtu anayeshikilia jambo hawezi kustawi na wala hawezi kuwa na nuru wala mng'ao kwenye mwili wake, kwa sababu ndani kumejaa uchungu. Leo uchungu kama unao utaondoka. Uchungu ndio sumu inayoweza kuua maisha yako. Leo sema leo, leo, leo nitaachilia. Achilia kabisa, achilia. Mimi katika huduma hii nimeianza siku nyingi sana sana. Tulikuwa na timu ya wana maombi nchi nzima Tanzania. Ilikuwa inaitwa Tanzania Prayer Action. Tulikuwa tunaombea nchi, wenzetu wanaenda Israeli kuomba na kadhalika. Lakini nilichogundua miongoni mwa kiongozi aliyekuwa katibu wa kikundi kile, alikuwa anapenda kudharau watu wasiosoma, wasiofunga. Yaani usipokuwa mfungaji kama yeye, hujasoma kama yeye, una elimu kama yeye, una pesa kama yeye, anakuona kabisa wewe hustahili hata kuliita jina la Bwana. Zamani ukiingia ofisini kwake, labda umeenda kuomba ushauri, anakuuliza unakaa wapi, unamwambia nakaa Manzese kule Dar es Salaam. Zamani Dar es Salaam yalikuwa ni makazi ya watu maskini, kwa sababu ni sehemu ambayo walikuwa wanatupa matakataka. Mburahati huko pananuka kinyesi. Kwa hiyo ukienda ukamwambia nakaa Mburahati au Manzese, wewe umejaa mapepo kabisa. Nenda kafunge siku 7. Maneno hayo yalimgharimu yeye. Dharau. Huyu hawezi kulingana na mimi, hana viwango kama mimi. Mwisho wa siku mimi nilikuwa nimejiondoa kwenye huduma hiyo, nikaja huku, na baadaye nikasikia yule ndugu yetu amepata stroke wakati anaenda kusali. Ilikuwa ni ibada ya asubuhi ya Kiingereza. Uzuri kulikuwepo na mchungaji mwenzake, wanatembea wote pamoja. Ni Mungu alimuandaa yule bwana asipasuke kichwa. Maana ile kanisa ni mimi nilijenga, lilikuwa na gorofa. Kwa hiyo ibada inafanyikia gorofani na kisima cha ubatizo kilikuwa gorofani. Kwa hiyo wakati anapanda akapigwa kama radi vile.
Wakati anataka kudondoka akamwaya akamdaka. Amelala miaka 8 mpaka amekufa. Sasa nikawa najiuliza, kulikoni mfungaji anayefunga mara 7 kwa siku, anayeomba sana kuliko wengine, kwa nini haya yamempata? Kwa nini mpaka amefedheheka, kafa kifo kibaya? Unajua kifo kibaya, unajisaidia hapo mpaka watu wanakuchoka, ndugu wanachoka, wanakimbiaga. Nani anataka kuosha kinyesi? Nani? Kuna mtu anapenda? Kwa hiyo nikwambie, matendo yako ndiyo yatakayo determine mwisho wako. Narudia, matendo yako ndiyo yatakayoonyesha mwisho wako. Tunataka wana wa Mungu walale. Unalala, hujamsumbua mtu, unalala usingizi, sema amemaliza safari. Lakini miaka 8 unatesa watoto, unatesa ndugu zako, wanauza ng'ombe, wanauza mashamba, vinaisha. Usiposamehe utateseka sana mwisho. Ayayayaya. Kule Ushirombo shambani kulikuwa na mchungaji kafariki wiki moja iliyopita. Haya ninayowaambia ya kufunga sana, haya unashikilia kufunga kufunga kufunga, naye kapigwa stroke miaka juzi kafariki. Maneno haya nakuambia mpendwa, kama una jambo na ndugu yako leo leo leo, hata mtumie message ya kumuomba msamaha, tuma ka message, akikataa basi, lakini wewe umejiokoa nafsi yako na umepata tiba. Ila yule asiyekubali msamaha anaweza akabeba tatizo kubwa zaidi. Mimi nimekuwa nikifundisha hapa watu waache kufunga sana. Hey, ufike mwisho uone wajukuu zako, uone vitukuu, ufurahie uhai wako ukiwa duniani. Lakini uchungu unapoubeba moyoni mwako unajitengenezea madhara makubwa ya kuharibu afya yako. Wengi tuko hivi ni kwa sababu tuliwabeba watu, hatukusamehe watu, tuliwashikilia watu. Unaweza ukafukuzwa hata kazi bila sababu, kwa sababu ya mtu mmoja tu uliyemshikilia. Mungu anakuambia msamehe, hutaki. Na wewe unashangaa wanakupiga barua. Si mnanielewa? Na nilishawafundisha simu ya mume wako iache. Unashika ya nini mpaka akupe? Unasakua simu, ukikuta message usiku wa mlali unaongea kama senene. Unayatafuta mwenyewe. Magonjwa unayatafuta mwenyewe, kifo unakitafuta. Iache simu ya mume wako akupe. Ndio maana wameweka password kupunguza gharama hizo. Sasa wewe msamee ili ugawane gharama, alafu ubebe gharama. Beba, mbebe huyo mtu kwa sababu ni dhaifu huyu. Hiki chombo ni dhaifu, lakini Mungu anakipenda ingawa kina udhaifu. Kibebe. Kuna siri kubwa, kuna siri kubwa ya msamaha. Mimi nimejifunza sana kutoshikilia vitu. Yaani moyo wangu hata ukinipasua leo, ndani utakuta chembe nimebeba mtu hata huyu. Na sibebagi jambo. Tukikorofishana Nikitoka tu dakika hiyo limeisha, naendelea na maisha yangu. Kwa nini uninyime mimi uhuru wangu? Kwa nini mimi uninyime furaha yangu kwa sababu ya jambo dogo? Bwana Yesu asifiwe. Maisha ni seko. Maisha ni mzunguko. Uliyekataa kumsamehe, unaweza ukashangaa ndiye anakuja kufanyika kuwa baraka kwako kesho. Mungu yuko hivi, atakukutanisha naye mahali ambako umekwama. Siku moja nilikuwa nawapa mfano kijana mmoja msomi pale Ubungo pale. Nashukuru Mungu, ndio maana Magufuli alijenga ile flyover. Tulikuwa tunakaa Ubungo wapendwa, masaa matatu huko pale, magari yanawaka moto digi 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 mpaka mafuta yanaishaga. Sasa kulikuwa na interview Masaki, kijana ametoka sijui Ubungo sijui Kimara wapi huko, anawahi kwenda kufanya interview. Gari ya mzee mmoja imeharibika. Zamani tulikuwa na magari mabovu mabovu. Gari limezuia magari mengine yasipite. Kiherere mboga kashuka kenda kumtukana mzee mwenye gari. We toa mkweche wako hapa, tunachelewa, wengine tuna ma interview huko. Tunataka tupate kazi na tununue magari, sio kama la kwako hilo. Mzee akamwangalia akasema sawa tu, Mungu bariki. Vijana wakaja wakalisukuma wakapita. Cha kushangaza, Yesu alikuwa anawahi, gari lake limepona, kafika mapema ofisini, zamu ya yule wa kwenda kufanywa interview imefika, anamkuta huyo huyo. Asalale. Huyu si ndio nilikuwa nampokea? Jamaa very politely, yani ni muungwana. Unajua mabosi wao wanaga majibuno. Akamuuliza kwa utaratibu, ndio mwanangu, una shida gani? Oh, mimi nimekuja kunani huku karo kana muhukumu huku ndani. Sio huyu mzee nilikuwa napokea fokea. Majibu hana. Yule mzee akamwambiaje? Heshimu watu usio wajuu. Heshimu mtu. Usipomheshimu ukamwandarate, yani ukamshusha viwango vyake, kuna siku atakusaidia. Interview iliishiaga hapo, mkojo ulitoka. Jambo hili lilienea Dar es Salaam kuwakumbusha vijana wasidharau watu. Mtu asiyekuwa na msamaha huwa anadharau sana. Na yule ndugu yangu alikuwa ni mtu wa uyogo hapa, huyo ninayekuambia. Alikuwa ni mzuri, alikuwa anaitwa Ufinki, namtaja tu. Yaani msomi, amekuwa TRA, msomi na ametoka na hela nyingi, na alikuwa amejenga na nyumba ya ghorofa. Hadondoke, yani hata mvi alikuwa hana. Akivaa nguo zimenyooka, yuko vizuri na gari, ndio alikuwa na gari kanisani peke yake. Sisi wengine vikaragosi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa wa uyogo tu hapo, msumbo mmoja mzuri tu. Kilichompata ni kuugua kwa muda mrefu akiwa amelala kitandani. Watoto wake wameteseka, mke wake ateseka. Unajua, nimesema hivi, tabia yako ndio inayodetermine mwisho wako. Ukiona mtu anateseka sana, bado hajafikia umri wa kuteseka, ujue huku kwenye ujana wake alikuwa ni mtu mwenye dharau sana. Unajua, ukifungua moyo wako ukauachilia na ukaachilia watu, vitu vingi Mungu anakuepushia. Angalia watu wenye kwaro na watu, yani wewe ni mgomvi tu, yani wewe unatafuta sababu kila mtu. Kufa ni haraka. Kufa, usiandike makosa ya mtu, usihifadhi kosa la mtu, usimshikilie mtu. Ndio tiba ya nafsi yako, ndio upatanisho.
Ndio kuondoa hukumu kwenye dhamiri yako, ndio kujenga au kuleta mahusiano mapya katika vile vilivyopotea. Mungu atusaidie. Kanisa tumeshindwa kuchangamana, kushikamana, na ndio maana hata Mungu aamui baraka, aruhusu baraka zitujilie kwa sababu tumegawanyika. Mke na mume ni vita asubuhi, mchana vita. Acha vita. Kama Mungu ana Daudi alisema kumbuka rehema, na hata Yeremia aliomba akasema kumbuka rehema. Tukumbuke rehema na huruma za Mungu juu yetu. Kama alituhurumia, kama alitusamehe, kwa nini sisi tusisamehe? Mpaka wewe Mungu akusemeshe ndio uje umsamehe ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wa baba watuko hivi, ukiona mtu anakukera unaondoka nyumbani, unaenda unajikalia baa, unakula mshikaki, unacheza durafi ili ukute mwenzio keshachoka amelala. Ukiona baba anachelewa chelewa nyumbani, anakwepa kelele. Tunakwepaga nini? Nakwambia hivi, sio kwamba wababa wanakimbia nyumbani, wanakimbiaga. Alafu ninyi wa mama mnatafutaga kesi. Unaweza ukawa unaendesha gari hivi, akakuuliza hiyo ni simba au ni? Sasa wote mko kwenye gari, lakini anakuuliza yule simba au mbwa? Sasa usipomjibu ukamwambia ni mbwa au simba, inaanza kesi, unanidharau. Mimi nakuuliza, si tuko wote? Hiyo kesi mtafika nyumbani hamli chakula vizuri, na atageukia ukutani. Siku ya hakuna mazungumzo mazuri. Kwa nini mnaulizaga maswali ya kutengeneza kesi? Alafu unajijeruhi wewe mwenyewe. Jambo la pili, leo unaweza ukaomba mafuta ya kujipaka. Leo ukatuma message, baba, mafuta ya kujipaka yameisha. Akakutumia. Ukasahau kama alikutumia. Alafu kesho unatuma message ile ile uliyokuwa umemtumia, unaiforward tena mara ya pili. Anakuuliza, ehe, ulipikia au ehe, kesi imeanzia hapo. Mimi kwa mafuta. Umesahau kwamba jana alikutumia pesa ya kununua mafuta, ukaenda kununua mafuta mengine ya kupika. Kumbe ulikuwa unataka mafuta ya kupika, ya kupikia, sio mafuta ya kujipaka. Lakini unatuma message ya mafuta ya kupikia au mafuta ya kupika, ya kupaka. Kesi inaanzia hapo. Na umsamehe asipokupa hizo hela. Unaanza sasa, wewe kazi yako kuhongaonga tu, malaya siku. Ehe. Zima taa hizo. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kuishi vizuri kwenye mahusiano, lazima tusamehe.